Warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyul amin, wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin.
وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislam, awali ya jambo lolote ni wajibu juu yetu kumshukuru muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu huu, kwa kuwa kumshukuru yeye ni jambo la wajibu kwetu sote, kwa sababu tunaishi katika maisha haya kwa ajili tu ya neema zake anazotuneemesha kila uchao. Hivyo sote sisi tusisahau kumshukuru Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kila ya saa kwa kumhimidi yeye na kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kama sio neema zake basi maisha yetu yangekuwa ya tofauti. Baada ya kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tusisahau kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu kumsalia mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni ibada ambayo ilikuwa fadhila zake ni kubwa na maradufu, na siri iliyokuwemo ndani ya sala za mtume hakuna utakacho ukakikosa. Kwa hivyo ni wajibu tudumu katika kumsalia na kumpelekea ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema moja katika hadithi zake, atakayenisalia mimi mara nyingi basi Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa na wake wengi waliokuwa wazuri. Kwa hivyo tujitahidini katika kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Qur'an al-Karim, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kaanza kwa kutuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa sababu hakuna hata ya mmoja ambaye yumo katika ulimwengu huu yeye hatakikani kuamini. Ni wajibu katika maisha yetu sisi sote tumuamini Mwenyezi Mungu mtukufu, na yote anayowaambia hamwambii mwingine isipokuwa wale pekee tu walioamini. Ambao waliokadhibisha utukufu wake hao ni wengine. Lakini ili wewe uwemo katika wale ambao Mwenyezi Mungu anawaambia, basi jambo la mwanzo uwe kwanza umemwamini yeye Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika ayati nyingi ambazo anazotuambia anasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu. Kwanza lazima atuambie sisi ambao tulioamini. Akaendelea ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Baada ya kuamini ni kitu gani kinachofuata? Ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Sio kuamini tu peke yake kwamba yupo Mwenyezi Mungu wahidun la sharika lah. Uamini kwamba yeye wahidun la sharika lah, halafu pia umche yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo ndio lengo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakuwaumba mwenyewe subhanahu wa ta'ala majini wala wanadamu isipokuwa kwa jambo moja tu la kumwabudu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutakikana tukishakuamini basi tumche Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Vipi kumcha Mwenyezi Mungu kutakufanya wewe iwe ni kweli hasa Unamcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mbele anaendelea kusema waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad, na angalieni kitu gani ambacho kesho mnajiwekea, kwa sababu unapomcha Subhanahu wa Ta'ala, upeo wa kumcha, basi nafsi yako itakwambia kwamba natenda hichi kwa ajili ya kesho yangu, natenda hichi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, nataraji rehema zake siku ya Kiyama. Kwa sababu hatutendi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupata pepo tu. Sisi sote wanadamu tunafanya mazuri kwa sababu ni wajibu kumcha Mwenyezi Mungu. Kulipwa pepo na yeye Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo ni katika rehema zake. Waweza kufanya amali nyingi zilizokuwa nzuri, lakini ikafikia wakati kwa hadithi ya Mtume, baina yako wewe na kuingia kule peponi kubakie dhiraa tu, ukafanya amali iliyokuwa mbaya, basi ikawa hiyo ndio ya kwenda kukuingiza motoni. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Kwa hivyo kufanya amali iliyokuwa nzuri ni kule kumcha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, upeo wa kumcha hasa, ambapo utakapomcha Subhanahu wa Ta'ala basi utajua kwamba kesho yangu mimi najiwekea nini. Utakapofahamu hivyo, Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwisho anamalizia na kusema kwamba hakika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anazo habari za yote ambayo nyinyi mnayafanya. Kila ya mmoja habari yake ambayo anayoifanya, basi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Itakuwa wewe na mwenzako tu haijulikani, lakini wewe katika nyoyo yako Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Sasa huku kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya amali njema, vipi tutaweza kufanya? Hizi zote misingi yake ni miwili tu mikubwa, ambayo tukiifanya hiyo basi hatuwezi kutoka katika njia ya kumcha Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa kwanza ni kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, na msingi wa pili ni kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Na ndiyo maana ayati nyingi katika Qur'an al-Karim utamuona Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu akituambia, basi huwa ajitaja yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kisha amtaja mtume wake. Angalia katika ayati za mwisho katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Mwangalia anaposema hapa, waman yuti'i llaha wa rasulahu, kajitaja yeye kwanza, yuti'i llaha akamtaja na mtume wa rasula, faqad faza fawzan adhima. Ukifanya hivyo wewe ndio utakuwa umefuzu. Mwanzo kasema huko tumche, tuseme yalikuwa mazuri, lakini akaja akasema waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni kumcha yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sote sisi tunatakikana kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, na taa ni jambo ambalo linakufanya wewe kuwa na ikhlas, linakufanya wewe kuwa mcha Mungu zaidi mbele yake yeye Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna jingine la kufanya isipokuwa ni kumtii peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Tukimtii Subhanahu wa Ta'ala, tukamtii na mtume wake, anatuahidi kutuambia faqad faza fawzan adhima, basi hao wote hao ndio watakuwa wamefuzu. Allahumma ja'alna minhum. Sasa yote haya hayawezi kufikiliwa isipokuwa kwa misingi hiyo. Na katika ayati nyingine nyingi hakuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu hujitaja yeye asimtaje na mtume wake. Angalia katika aya Mwenyezi Mungu anazokataza riba, aliposema la ta'kulu riba adha'afa mudha'afa, mpaka mwisho wa ayati kule akasema wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun. Atakaye mtii Mwenyezi Mungu War rasul, na mtume wake, basi la'allakum turhamun, basi juu ya wao hao ndio wenye kurehemewa, hao ndio watakaopata rehema zangu. Mwenyezi Mungu anachukua ahadi hiyo kutuahidi. Tujiangalie katika maisha yetu ya sasa hivi, tuangalie katika harakati zetu, haya tunayafanya, haya yanatimia, au maisha yetu kuna vitu tumeviweka mbele halafu haya ndio yakawepo nyuma. Maisha tunayaona yalikuwa ni makubwa, tunajiona tuna wakati uliokuwa mkubwa, lakini kumbe sivyo. Wakati wetu ni mdogo na mchache mno. Kila ya wakati au kila ya muda juu yetu kufikiria kesho yetu itakuwaje, juu yetu kutumia muda wetu katika kufanya amali zilizokuwa za kheri, amali ambazo zitakazotupa sisi rehma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha tukiyawachia wachia yatatupita, yakitupita baadaye ndio tutakuja sisi kuja kujilaumu. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ightanim khamsan qabla khamsin, jilazimishe au chukua au jifakharishe na mambo matano kabla ya mambo matano. Mtume anatuelezea baada ya kujua kwamba maisha sio chochote sio lolote, basi anasema ightanimu khamsan qabla khamsin. Al-awwalu, jambo la kwanza, hayataka qabla mautika, uhai wako kabla ya mauti kukufika. Hivi sasa hivi watakiwa ufanye amali zilizokuwa kubwa, zilizokuwa amali za kheri, ujibidiishe katika kumcha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya amali zilizokuwa za kheri tu, uchafu lazima utakaa pembeni. Mambo haya mawili hayaendi pamoja. Ukijibidiisha katika kusali, ukijibidiisha katika kufunga, ukijibidiisha katika mambo yote ya kheri, basi mambo yaliyokuwa mabaya na machafu wewe utajikinga nayo tu, kwa sababu haya mawili hayakai pamoja. Kwa hiyo Mtume anatuambia hayatak kabla mautik, huu hai tuliokuwa tunao huu tuuchukulie wa ghali, tuuchukulie wa thamani kabla ya mauti kutufika. La si hivyo tutakuja kujilaumu. Saidina Ali katika ukazia hapa akasema annasu niyamun fa idha matu intabahu. Katika maneno yake Saidina Ali anasema watu hulala, lakini wanapofariki ndo intabahu, huwa ndo wanazinduka. Nini maana yake? Sasa hivi hatufahamu chochote wala hatufanyi vyovyote, tumelala kabisa. Annasu niyam, maisha yao watu hulala, kwamba hawajui chochote cha kufanya cha kheri, hawajibidiishi kwa jambo lolote lile, lakini watakapofariki, fa idha matu intabahu, watakapofariki ndo huzinduka. Pale ndo humjia kwamba ilikuwa inatakikana mimi nikatoe sadaka. Pale ndo humjia harakati, Mwenyezi Mungu nipe japo dakika mbili nikatoe kile nilichokuwa nacho. Lakini wapi, wakati ushakupita, na ukishakupita wakati hauwezi kurudi nyuma. Ndio jambo lilokuwa ghali, wakati ukikupita basi hauwezi kurudi nyuma. Lakini jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wasihataka qabla saqamika, na hii siha yako uliokuwa nayo sasa hivi itumie, ifanyie kazi kabla saqamika, kabla ya maradhi kukufika au ugonjwa, kwa sababu utakapofika ugonjwa wewe utakuwa huwezi kufanya kitu. Kama wakulala itakuwa umelala kitandani, kama wakukaa utakuwa umekaa tu kwenye kiti, hauna nguvu, hauwezi kumwabudu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwa zile nguvu ambazo yeye amekupa, kwa sababu una dharura, ugonjwa umekufika. Kwa hivyo huu uhai na hii siha uliokuwa nayo vitumie vizuri sana. Ukitakavyovitumia hivi, mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndo katika wale ambao waliosema la'allakum turhamun, Tutazipata hizo rehema zake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu anasema washababak qabla haramik, na huu ujana ambao tulikuwa tunao ndio tuufanyie kazi kabla haramik, kabla ya ule utu uzima haujakufika. Ukiwa mtu mzima yumkin lazima utakuwa umepungua, nguvu yako itakuwa sio ile kama ya shababu. Sasa hivi ndio unatakiwa uamke usiku kusali, zisikupite sala za usiku. Sasa hivi ndio inakuwa zisikupite funga za sunna Jumatatu na Alhamis. Sasa hivi ndio inakuwa zisikupite ayamil bidh. Sasa hivi ndio unatakiwa wewe usome Qur'ani sana. Sasa hivi wewe ndio unatakiwa uamrishe mema na kukataza mabaya, kwa sababu sasa hivi ndio una nguvu ya kufanya hivyo. Itakapofika wakati utakuwa hauwezi, na yote ambayo ulikuwa umeyafanya itakuwa maaleshi kabisa, kwa sababu hakuna kitakachokwenda kukupa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la nne anasema wa ghinaka qabla faqrik, na uwezo uliokuwa unao. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemkunjulia ya mambo yake ambaye aliyemkunjulia. Basi kama umekunjuliwa, umepewa uwezo, tumia ghinaka qabla faqrik, kabla Mwenyezi Mungu hajachukua amana yake, kwa sababu hicho ambacho unacho wewe sio chako, amekupa yeye Subhanahu wa Ta'ala, na pengine kakupewe kinakuwa ni njia tu ya kumfikia mwingine, lakini ukikizuia bila ya kumfikia mwingine, ujue una dhima kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Tumia alichokupa Mwenyezi Mungu mtukufu, wafikishie wengine. Kila pahala ambapo panapotakikana uhitaji, nenda fikisha. Tunaona sasa hivi madaris mingi yanatakiwa kujengwa, wanaomba wafadhili. Sehemu nyingi za misikiti wengine hawapati hata maji ya kutawadhia, wanataka visima. Wanafunzi wengi wanakatisha masomo yao kwa sababu ya ada tu kuweza kuwalipia masomoni huko, maskulini, vioni na mambo mengi na mengi. Wanaohitaji ni wengi mno. Tumia nafasi yako kama una uwezo, wasaidie hawa. Kiweke hichi, Mwenyezi Mungu aje akupe rehema zake. Kiweke hichi, utangulize, kesho yako utajua kuna kitu gani. Jambo la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema wa faraghaka qabla shaghlika, na wakati wako wa faragha wa kutulizana, kabla shaghlika, kabla hujaanza shughuli. Nini maana yake? Ndio lile lile juu analolijibu hapa aliposema shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee, na faraghaka kabla shaghlika, na yale yale kwamba nafasi ya shababak ndio maana yake umetulia, ndio una faragha, maana yake hujakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tumia faragha yako, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtii Mwenyezi Mungu mtukufu, mtii mtume wake kabla shaghalika, kabla shughuli hazijaanza, hujaingia katika familia, hujaingia kule, hujaingia huku. Tumia huu wakati Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aje akulipe rehema zake siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hao. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله.
أيها المؤمنون، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فامتثلوا أوامر الله واجتنبوا نواهيه وتمسكوا بكتاب الله وسنة نبيه، فإنه هو القدوة الحسنة، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وصلوا على من أمرتم بالصلاة عليه تشريفا له وتعظيما، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحب الغار خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السبطين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه الحمزة والعباس، وعلى أزواج نبيك المطهرات أمهات المؤمنين، وسائر الصحابة والقرابة أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا واشف أمراضنا ورخص أسعارنا وول علينا خيارنا. اللهم اقطع سبل الفساد وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والمعاد. واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية لنا وجميع العمار والزائرين قبر نبيك محمد عليه الصلاة والسلام، والمسافرين في برك وبحرك وجوك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، ويا مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الكريم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.